Natumai ubuheri wa afya. Hujambo na karibu katika makala yetu ya mgogoro wa Israel na Hamas. Vita ni ugonjwa na siku zote ina sababu zake kuu. Ninaposhusha historia hii ya vita vya Israel na Palestina tangu hadithi za zamani za Kibiblia kuhusu nchi ya ahadi, Adolf Hitler na masimulizi mengine kuhusu Wapalestina. Sitasimulia hadithi hizi kwa sasa, ila nitapata muda kwa hilo. Tunaanza na hali na matukio mwaka 1900. Msimulizi ni Evans Okusi. Mnamo Septemba 13 mwaka 1993, Waziri Mkuu wa Israel Yitzhak Rabin na mpatanishi wa harakati za ukombozi wa Palestina PLO Muhammad Abbas walitia saini azimio la kanuni kuhusu mpango wa muda wa kujitawala inayojulikana kama mkataba wa Oslo katika ikulu ya White House, na wote walishinda Nobel ya Amani. Israel ilikubali mkataba huo kama uwakilishi wa Palestina na mbinu ya kumaliza ugaidi na kutambua haki ya Israel kuwepo kwa amani. Pande zote mbili zilikubali kwamba mamlaka ya Palestina PA itaanzishwa na kuchukua majukumu ya kutawala katika ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza katika kipindi cha miaka 5. Kisha mazungumzo ya hali ya kudumu kuhusu masuala ya mipaka, wakimbizi na Yerusalemu yangefanyika. Wakati utawala wa Rais Bill Clinton ulichukua nafasi ndogo katika kutimiza mkataba wa Oslo, kwani Marekani iliwekeza kiasi kikubwa cha muda na rasilimali ili kusaidia Israel na Wapalestina kutekeleza makubaliano hayo wakati Clinton aliondoka madarakani. Hata hivyo, mchakato wa amani ulikuwa umesambaratika na duru mpya ya ghasia kati ya Israel na Palestina ilikuwa imeanza rasmi. Mnamo Novemba mwaka 1995, Rabin aliuawa na Yigal Amir, Mwisraeli ambaye alipinga makubaliano ya Oslo kwa misingi ya kidini. Mauaji ya Rabin yalifuatia na msururu wa mashambulizi ya kigaidi iliyotekelezwa na Hamas ilihusisha milipuko ya kujitolea mhanga, mojawapo ikitekelezwa katika jengo la kibiashara la Tel Aviv Mall. Ugaidi huo ulisababisha kupunguzwa uungaji mkono kwa chama cha Leba nchini Israel kilichoongozwa na Shimon Peres katika uchaguzi mkuu wa Israel uliotekelezwa Mei mwaka 1996. Waziri Mkuu mpya Benjamin Netanyahu kutoka katika chama cha Likud ambacho katika historia kilikuwa kinapinga utawala wa Palestina na kujiondoa katika maeneo yanayokaliwa kimabavu. Kukiwa na wasiwasi kwamba mchakato wa amani unaweza kusambaratika, utawala wa Clinton ulijihusisha kikamilifu zaidi katika mazungumzo ya Israel na Palestina. Mnamo Januari mwaka 1997, kufuatia upatanishi mkubwa wa Marekani, Israel na Palestina zilitia saini itifaki ya Hebroni ambayo ilitoa nafasi ya kuhamishwa kwa sehemu kubwa ya eneo la Hebroni hadi kwenye udhibiti wa Kipalestina. Mnamo Oktoba mwaka 1998, katika eneo la Wye River Plantation, Bill Clinton wa Marekani alimkaribisha Netanyahu na Arafat katika mkataba akijaribu kurejesha amani kutokana na migogoro ya wote waliopinga sehemu ya kwanza na pili ya mkataba wa Oslo. Walijadiliana makubaliano ya kutaka Waisraeli kujiondoa zaidi katika ukingo wa Magharibi. Utekelezaji wa mkataba mpya wa Wye, hata hivyo, uliangusha serikali ya Netanyahu mnamo Januari mwaka wa 1999. Tutaendelea katika video ijayo. Tafadhali subscribe, like, comment na bofya kitufe cha kushare. Simulizi hii imeandikwa na kusimuliwa na Evans Okusi. Kwa heri, asante kwa kutazama.
מחרטה בין בתי מגורים, ליד בתי ספר, מחרטת אמל"ח, מאות רקטות, פצמ"רים, בלב שכונת מגורים, מלון, נמצא פה מתחם שלם ממשרדים, עגלות, פירים, מצלמות, בית ספר, קנה שיגורים, פיר מנהרה אסטרטגי, רוחב 7 מטר, עומק מטורף.
רכב מה-7 באוקטובר ועליו ציוד צה"לי ככל הנראה שלכם. בדיוק אותם הרכבים שפגשנו בכפר עזה ובנחל עוז.
יש את הראשי תיבות של הלוחם פה כאילו.
שמעון, מה יש פה?
ראשי תיבות של הכובש, יש פה מלא וסטים. אלה מטענים שלא ראו עדיין. זה מטענים, זה אחד.
מסגרת, כן.
יש פה את אם החקשה פה איתכם כבר נביא לו את הקשר טקטי הזה.